Maafisa wawili wa polisi wauawa na wengi ikiwemo maafisa wa polisi kujeruhiwa katika shambulio katika kituo cha polisi huko Garissa. Hamza Yusuf na taarifa kamili.
Ni shambulizi la hivi punde katika eneo la Galmagala, kilomita 300 kutoka mji wa Garissa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Inadaiwa mwendo wa saa 1 usiku kundi la wanaume waliokuwa wamejihami walivamia eneo hilo kwa risasi na kisha kufuliza hadi kituo cha polisi cha utawala na kuwashambulia maafisa wa usalama. Shambulizi lililopelekea maafisa wawili kuuawa huku wengine wakitekwa nyara. Duru za kuaminika zinatuarifu kwamba mmoja wa maafisa aliyetekwa nyara alikuwa na tatizo la mguu na aliposhindwa kutembea aliuawa.
Nilikuwa hapa.
Mwalimu huyu aliponea shambulizi hilo ingawa alipata majeraha.
There was heavy gunshot, heavy, very heavy gunshot, yeah.
Taarifa zaidi zinaarifu kuwa mbunge wa eneo hilo Elias Bareshil alikuwa miongoni mwa wale waliolengwa kuuawa katika shambulizi hilo.
This is a government that has really promised the people that they're going to give security, they're going to give them better things. So we will not accept. Therefore, I'm appealing to His Excellency the President to take security matters seriously, and those people who are doing laxity should be shown the door.
Si tukio la kwanza, kwani kabla ya miezi miwili kituo cha Damajale lilishuhudia masaibu kama hii na kuwapelekea kifo cha Wakenya 6. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Na viongozi wa mrengo wa Jubilee kutoka kaunti ya Mombasa pamoja na wale kutoka chama cha Maimamu wamepinga vikali wito wa mrengo wa CORD kutaka katiba mpya kufanyiwa marekebisho kupitia kura ya maoni. Viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wa mrengo wa Jubilee tawi la Mombasa Yasir Nur wamelaumu baadhi ya viongozi wa CORD ambao wanasema walipigia debe katiba mpya na kusema kuwa ni vipi vimebadili msimamo muda mfupi tu baada ya katiba kuanza kutekelezwa.
Kwa nini Wakenya iwe kila wakati sisi ni kushindana katika mambo ya kampeni wakati wote? Hatujifunzi tukaona mambo yanaendelea hivi sasa Libya, mambo yaliyoendelea Syria, na hivi sasa mambo yanaendelea katika nchi ya Misri. Sisi la msingi tunalotaka ni amani.
Kuturudisha kwa mageuzi ya katiba miaka 3 tangu katiba mpya na miezi 4 baada ya uchaguzi mkuu ni kuturudisha nyuma. Mtu hageuzi sheria za mchezo kwa kuwa ameshindwa kushindwa mchezo huo.
Na kwenye vile vile masuala ya siasa, upo mdahalo ulioletwa na wanasiasa wa mrengo wa CORD wa kutaka kura ya maoni kuhusu kubatilishwa kwa katiba ili kugeuza mfumo wa serikali, mfumo ambao utamwondolea rais mamlaka na kulifanya bunge la taifa na Senate kuwa na ushawishi kwenye uendeshaji serikali wa shughuli za serikalini, kwa kimombo parliamentary system. Ni mfumo wa aina gani na kwa nini sasa wanautaka mfumo huo na ni kwa manufaa ya nani? Hayo yote ni baadaye kwa taarifa yake Franco Teno ambayo hadi kufikia sasa ipo jikoni. Kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba jamaa mmoja amefariki baada ya kupatikana ama kupigwa na nguvu za umeme alipokuwa akijaribu kuiba mafuta kutoka katika transformer hapa jijini Nairobi.
Then we bring down the body. Mama Paulo ni mtu Amehangaisha wananchi hapa, kila usiku lazima tuwe na breakdown, tunalaumiwa, tunarudisha moto, mara wanaimba transformer. Wakazi wa hapa wanakaa hata siku 3-4 bila stima kwa sababu ya uhalifu wa waya za stima na matransformers.
Naam, shirika la Standard Group lilijumuika na Wakenya kutoka tabaka mbalimbali katika matembezi ya kuchangisha pesa inayolenga kununua zaidi ya chupa 100,000 za mafuta ya kukabiliana na miale ya jua kwa zeruzeru katika kampeni za Kala kwa Face.
Mamia ya Wakenya walijumuika katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi kwa Kwa matembezi maalum ya kuhamasisha umma kuhusu changamoto zinazowakabili wale wanaoishi na ulemavu wa rangi au zeruzeru. Na matembezi haya yalipania kuchangisha fedha za kununua mafuta ya kuwakinga na miale ya jua maarufu kama sunscreen.
It's really very encouraging because there are people who feel very deeply for this initiative.
Matembezi haya yalianza katika bustani ya Uhuru hadi uwanja wa Nyayo na kisha kurudi katika bustani ya Uhuru kupitia barabara ya Lang'ata.
It is amazing that people suffering with albinism are discriminated in such an appalling way.
We are white, but one people. We are black, but one people. We are yellow, but one people. We are brown, but one people.
Mwanzilishi wa mradi huu Nonini alifurahishwa na jinsi Wakenya walivyojitokeza katika matembezi hayo.
First of all, Wakenya wame come out in numbers, wamekam wengi sana. It's a Saturday. Na pia not the fact that wame come out, walikuja out mapema sana.
Sasa wahisani wa kampeni hii ya Color kwa Face wanapania kuelekeza kampeni zao katika miji kadhaa humu nchini. Francis Mtalaki, KTN.
Naam, imekuwa ni shangwe katika boma la ajuza mwenye umri wa miaka 117 wakati alipoandaliwa sherehe ya kuzaliwa kwake katika eneo la Mathaithi, Karatina, kaunti ya Nyeri. Familia na wenyeji wa eneo hilo walijitokeza kwa wingi kusherehekea pamoja na ajuza huyo. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Ni wenyeji wa Mathaithi Nyeri wakiwa wamejitokeza kwa wingi kusherehekea miaka 117 tangu kuzaliwa kwa ajuza Mary Nyawira. Licha kwamba hazungumzi Kiswahili, Nyawira anasema kwamba licha ya umri wake anajihisi mwenye afya tele.
Mae gomiri, mae gomiri, mae.
Vyakula vya kitamaduni kama vile uji akivitaja kuwa mojawapo ya vyakula vinavyompa nguvu. John Mwendwa mwenye umri wa miaka 64 ambaye ni kitinda mimba wa ajuza huyu anasema kwamba licha ya umri wake mamake anaweza kula hata nyama.
She has a very good appetite. She eats a lot. And she almost eats everything. Like presently now, at this age, she likes very much to eat meat, red meat.
Nyawira ametajwa kuwa mwenye kupenda dini yake na mara kwa mara hujikakamua kwenda kanisani. Ni wito wake kwa kizazi cha sasa kumheshimu muumba wao na hata kula vyakula vyenye afya ili kusalia imara hata wanapofikia umri wa uzeeni. Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.
Na wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Mtazamaji, densi ya Zumba ni mtindo mpya nchini lakini ambao umeshika kasi hasa kwa kutumika katika mazoezi ya viungo. Ni muziki ambao wapendeza na manufaa yake ni mengi, mojawapo ni kupunguza uzito wa mwili. Hii hapa taarifa yake kuhusu utamu wa Zumba iliyotayarishwa na Agnes Penda.
Ni katika mojawapo ya kumbi hapa jijini Nairobi, na unakutana na watu tofauti hapa wakinengua viungo kwa mitindo ya aina. Kwa mgeni utadhani wako katika hafla ya burudani au densi, lakini ukweli wa mambo ni wapo katika zoezi, wala sio densi kwa raha zao tu. Zoezi la Zumba ni densi ya kipekee inayotumia muziki wa aina yake na mitindo ili kuwafanyisha wachezaji mazoezi ya viungo. Zoezi ambalo limekuwa maarufu humu nchini kwa wale wenye kutaka kupunguza uzito au mwili kuwa imara. Na hapa hakuna anayetaka kuachwa nyuma, kulingana na mkufunzi mwanzilishi wa densi hii hapa nchini Bi Elizabeth.
Inaitwa Dance Fitness Program ambayo ilianzwa kule Colombia na jamaa fulani anaitwa Beto Perez.
Ilikuwa mwaka 1990 na sasa ni mazoezi ambayo yameshika kasi ulimwengu mzima na kuwa na ile sifa ya kunyosha viungo, na hata wale walio na uzito wasiopendelea basi Zumba imekuwa jawabu.
Nilizaa mtoto wa pili, nilishindwa ku maintain my normal weight. So immediately I came back from maternity, nika join. And so I've been able to motivate and keep fit.
Na muziki ni ule wa kufurahisha nafsi, kwani umechanganya mitindo ya densi kama cumbia, salsa, mambo, flamenco, soka, samba, bhangra na kadhalika. Na humu nchini muziki kama bongo na chakacha zimejumuishwa.
Tunakubaliwa kufanya 70% Zumba na 30% anything else that is trending in the world.
Manufaa mengine
Kwa maana sasa ukuja hapo una relax, unasikia umejipatia nguvu, na kama ni stress unasikia imeenda kabisa.
ni kufuatia sifa hizo, nami nikaona nijaribu, pengine huenda nikafaidika, japo sikuwa nazo nguo zinazostahili. Sio rahisi sana kwa mtu anayefanya kwa mara ya kwanza. Nilishindwa, lakini baadaye nikashika kasi. Ama kweli Zumba yachangamsha. Na kwa sio vigumu, kwani kusakata densi tu ndio inahitajika na kufuata jinsi gani mkufunzi anavyocheza. Iwapo unafurahishwa na midundo na mitindo ya Zumba, basi jiunge, usiachwe nyuma. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Naam, Agnes Penda, asante sana. Umejaribu hapo mama, lakini itabidi ufanye bidii zaidi. Mtazamaji, basi studioni niko naye Bi Elizabeth. Karibu katika studio zetu za KTN Leo Jumamosi.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru.
Moja kwa moja, hii Zumba ni nini?
Zumba kama nilivyosema ni dance fitness program, sijui naweza kusemaje in Swahili.
Haina neno. Naam.
Ni dance fitness program inakusaidia kupunguza uzito wa mwili, inaweza kutone your body na pia ina improve your mood.
Naam. Aha.
Kama wewe mtu unakuwa hivi, ukishafanya Zumba utakuwa tu cloud nine.
Ehe. Lakini za kucheza kuna mtindo maalum mtu atakana acheze ndo apunguze uzito. Mimi nafikiri nikikaa nyumbani kwangu nikifungua redio muziki kidogo nianze zile zangu za polepole, ama kuna mtindo maalum ambao lazima ucheze ndio uweze kukata mafuta.
Ni dance fitness but lakini mpaka inabidi incorporate fitness aspect.
Aha.
Kwa hivyo kuna kama kufanya hivyo ndio utafanya tumbo, vitu kama hivi, take care of the arms, kufanya kama kukick huku ndio take care of those areas.
Aha. Naam. Naam.
So you have to incorporate fitness into it.
Aha. Unajua kuna mitindo mingi humu nchini haswa ambao kila siku tukifungua vyombo vya habari, tukinunua magazeti, kula hii, fanya hivi utakonda, funga hapa.
Yeah.
So hii Zumba hii kwa mfano nitaka kupunguza haya mafuta yangu ya hapa chini ya mikono na natumia mtindo gani kupitia Zumba?
Kwa mfano kama ni hapa ni merengue, merengue kuna a lot of movements na kuenda hivi, yeah.
Naam. Aha.
Kwa hivyo hiyo itakuwa ni merengue.
Naam.
Kama ni tumbo kuna kama hiyo bhangra na yeah, bhangra na salsa.
Aha. Aha.
So this you do a lot of this.
Naam.
Kwa hivyo hapo itakuwa ina target tumbo.
Aha. Naam. Na je, siri kwanza una umri wa miaka mingapi?
Nimetimiza 54 last month, July 25th.
Aha, miaka 54.
So niko miaka 54.
Hongera, unapendeza sana.
Asante.
Unajua mimi na wewe tukiketi hapa.
Nina watoto wanne na wajukuu wawili.
Aha, na vipi uliweza kupoteza tumbo kabisa? Unajua hilo ndio tatizo bwana.
Nikikuonyesha picha zangu za about 5 years ago huwezi kuamini.
Aha.
Nilivyoanza tu Zumba nikaipoteza within about a year, kapotea.
Naam. Aha. Kwa hebu ngoja tusimame kidogo Bilizi. Mimi nataka unionyeshe hapa jinsi ya ili tumbo langu kidogo lipotee. Sasa kwa mfano ningetaka mazoezi ya kupoteza tumbo na kufanya hizi kidogo zishikane.
Sasa itabidi ufanye kama hizo nilikuwa nakwambia za bhangra, ina a lot of this.
Aha. Aha.
Yeah, ina a lot of this. Kwa hivyo utakuwa una work out the core ambayo ndio hapa hapa.
Aha. Aha. Hebu kidogo mimi nataka shika hii hapa, unajua ndio pana matatizo hapa. Utafanyaje sasa?
Okay, unataka nikuonyeshe tena? Sasa kuna muziki.
Vizuri.
Yani itakuwa ukifanya hiyo kama bhangra au unafanya kitu kama hivi.
Yaani unajiachilia kabisa. Aha.
Actually hujiachilii. Siri ni kwamba unashikilia tumbo ndani unavyocheza.
Unashikilia tumbo. Aha.
Yeah.
Mara ngapi kwa siku?
Mara moja at least if you can do Zumba twice a week utakuwa unatatua hilo tatizo la tumbo.
Naam. Na je, kula?
Kula, mimi kwa umri wangu kila kitu ninachokula ni brown. Brown ugali, brown sugar, brown kila kitu.
Aha. Kwa hivyo haisaidii kama huli vizuri na wafanya mazoezi ya Zumba.
Yeah, huwezi kwenda, huwezi kusema kama unaenda kufanya mazoezi ya Zumba ukaenda nyumbani ukala Mount Kilimanjaro ugali.
Naam. Ugali.
Unasema, oh, mimi nafanya zumba lakini sipotezi uzito.
Uzito. Naam.
Unaanza kucomplain. You have to eat moderately.
Naam, Biliz, shukran sana kwa mawaidha yako.
Ndio. Nashukuru sana.
Tukitaka kukupata tunakupata wapi? Kurasa yako ya Twitter?
Niko at Liz Baregu Twitter na Liz Baregu pia Facebook.
Naam, naam. Bila shaka. Natumai katika siku za usoni nitaweza kuwa na wewe tena, utaonyesha zaidi ya kukata mafuta sasa kule kwingine.
Asante sana. Nashukuru.
Sawa.
Nashukuru sana.
Kina mama wakikutana huwa wanaongea kuhusu nini? Ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, wakitaka kujua katika ile mikutano ya chama tunazungumza nini. Lakini siku hizi tumepanda bei kidogo. Tunakutana katika mtandao wa Twitter na Facebook. La kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo huzungumziwa katika kurasa hizi na kuacha wengi vinywa wazi, na wengine huenda katika kurasa hizi kutafuta mawaidha ya kuhakikisha kwamba familia zao zinaimarika, kutafuta suluhu ya matatizo yao katika familia zao na ndoa zao. Mashirima Kapombe basi aliweza kuzuru ama kupitia baadhi ya kurasa hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu baadhi ya masuala ambao wanawake wanaangazia katika mtandao hii leo.
Kila wanawake wakionekana wamekongamana, wengi hudhania ni wakati wa udaku.
Wanawake wanapenda kuongea sana mambo ya watu wengine, si gossip, ni issue za watu wengine.
Ehe, msimrushie mawe, ni maoni tu.
Hapana, hiyo ni vile wao wanaume ni vile wako na insecurity nyumbani, wanaona kama wanawake wanataka kuongea juu yao, lakini si kweli kabisa. Mimi ni mmoja wao, naenda tunaongea mambo ya vile tunajijenga wenyewe. Hatuna shughuli na vile hatuongei mambo yao kabisa.
Lakini siku hizi sio lazima wanawake wakutane hadharani. Wengi hufungua tarakilishi na mara moja gumzo linaanza katika mtandao wa Facebook. Mtandao huu ambao unajulikana zaidi wa kupata marafiki, sasa unatumiwa na baadhi ya wanawake nchini kuliwazana na kupeana moyo. Taarifa hii ni mfano mmoja wa jinsi wanawake wanaweza kuwaonya wenzao dhidi ya wafanyikazi wa nyumbani walio hatari. Hii nayo ni njia nyingine ya waliopoteza kazi kupewa moyo na wenzao na hata kutafutiwa kazi. Japo kuna baadhi ambao humwaga mtama kuhusu familia zao, hasa mabwana. Baadhi ya kina mama tuliongea nao wamesema kina mama kuongea si sababu ya kumkosea mumewe heshima.
Wanawake waliokomaa hawawezi ongea mambo za mabwana zao, lakini wanawake wa umri mdogo kama wangu labda wanaweza ongea mambo za mabwana zao.
Kwa internet inaweza saidia kwa sababu unajua ni njia ya kujiexpress vile unasikia. Kwa hivyo hata kuongea kwa internet mimi sioni ikiwa na ubaya. Juu mama anaongea vile anasikia, na hiyo anasema atasaidia yule mwingine ako mbali na yeye mwenye hapati hiyo, hana hiyo nafasi ya kwenda kwa internet.
Mbali na hayo, mawaidha kuhusu maradhi ya wanao na hata hospitali zinazofaa ni baadhi ya faida wanazopata wakifungua roho. Kwa hivyo, upende usipende, wanawake wataendelea kuongea. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, unajua wanasema mtandao ni kama akili na vile vile ni kama nywele. Swali ni je, unazitumia vipi mtandao? Unautumia kunufaisha au kujiharibia wewe mwenyewe? Jibu unalo. Katika taarifa yetu ya awali, sasa mwenye maswali ya siasa upo mdahalo ulioletwa, samahani, hasa katika maswala ya siasa upo mdahalo ambao umeletwa na mrengo wa CORD unaotaka kura ya maoni kuhusu kubatilishwa kwa katiba ili kugeuza mfumo wa serikali, mfumo ambao utamwondolea rais mamlaka na kulifanya bunge la taifa na seneta kuwa na ushawishi kwenye uendeshaji serikali wa shughuli za serikalini, kwa kimombo parliamentary system. Ni mfumo wa aina gani na kwa nini sasa wanaotaka mfumo huo na ni kwa manufaa yapi? Anachambua swala hilo ni Franco Otieno.
Viongozi wa CORD katika kipindi cha hivi majuzi wamekuwa wakiguna njia ya kushinikiza uwezekano wa katiba iliyoko sasa kubatilishwa ili Wakenya waingie kwenye mfumo wa rais wao kuchaguliwa na bunge badala ya wananchi. Mfumo huo unaonuia kukaribiana na ule wa mataifa ya ughaibuni ambapo kura hazijalishi ni idadi gani iliyomchagua rais, zipo taasisi muhimu nchini zinazotwikwa jukumu la kufanya uamuzi wa busara wa taifa na hatimaye rais anayestahili kwa nchi kupatikana. Kwenye kupendekeza kura ya maoni kufanywa, yapo makundi mawili yanayojitokeza.
To have a very predictable provision that assures revenue to the counties.
Lipo kundi la magavana wanaokerwa na asilimia ya ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti ambao wanataka kaunti zao kupokea fedha zaidi kutoka bajeti ya taifa ili kuwezesha miradi yao kuendelea bila vizingiti.
Viongozi wa CORD kwa upande mwingine wanataka kura ya maoni kufanywa ili katiba ibatilishwe kwa misingi ya kumvua rais mamlaka zaidi. Itakumbuka kwamba mfumo huo ulipingwa na kinara wa CORD Raila Odinga aliyewashangaza wengi kwenye mkutano wa huko Naivasha kabla ya kura iliyopita ya maoni, aliposema anaunga mkono mfumo wa urais badala ya mfumo wa bunge. Yamkini uamuzi huu ulitokana na dhana kwamba alijua angekuwa rais na hivyo kutaka kuwa rais mwenye mamlaka. Naibu wa Rais William Ruto akizungumza huko Nyahururu amewashutumu wanaoleta mdahalo huo akisema hawana nia nzuri.
Tuwachane na maneno ya mareferendum na mikutano ya mahoteli. Tukunje shati, tukaze mshipi, tuwafanyie kazi wananchi. That is where we want to go. Pesa tumetoa bilioni 210 kwa magovernors. Tumetoa pesa bilioni karibu 25 kwa waheshimiwa wabunge. Tunataka sisi wote, harakati yetu na bidii yetu ni kuhakikisha kwamba pesa hizi zinatumika kuwafaidi wananchi waliotuchagua.
Mfumo wa bunge unaleta kipengee cha kiongozi wa serikali kuwa waziri mkuu, huku rais akiwemo tu kwa ajili ya kusimamia sherehe fulani za taifa, mfumo ambao haupo kwenye katiba iliyoko sasa.
National government and even the other governments at the county level needs to be accountable to the people and accountable to the people through the elected legislatures.
The Jubilee Coalition senators have forthwith withdrawn any form of support for the proposal to have a national referendum to amend the constitution on any matter for now.
Ikiwa Kenya inahitaji kubadilisha mfumo wa serikali sasa, ni swala linalobaki kwenye mijadala kwa mapana na marefu. Kukosekana kwa jamii fulani kuunda serikali au kupata vyeo vya juu kwenye utumishi wa umma sio siri kwamba ndiyo kero inayozifanya jamii zingine kuhisi kutengwa kwenye uongozi wa taifa. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.
Naam. Michezoni, Mercy Cherono aliongezea Kenya medali ya fedha katika mbio za mita 5,000 baada ya medali ya dhahabu kuendea Ethiopia kupitia Meseret Defar. Cherono alimpita Ayana Almaz kutoka Ethiopia na kuchukua fedha. Naam, hongera Cherono. Julius amevunja rekodi ya kitaifa ya urushaji mkuki. Yego ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya riadha iliyoko Moscow alirusha umbali wa mita 85.40. Matokeo hayo yamemweka katika nafasi ya kushinda medali. Naam, Gor Mahia wanazidi kushikilia uongozi katika jedwali la ligi kuu hapa nchini kwa alama 40 baada ya kuilaza timu ya Muhoroni kwa mabao 3-0 katika uga wa City. Muhoroni walianza kwa mashambulizi, lakini baada ya dakika 38 ikawa ni safu ya Kevin Omondi wa Gor Mahia kuweka Kogalo kifua mbele kwa bao la kwanza. Baada ya vuta nikuvute katika kipindi cha pili, masaibu ya Muhoroni yalizidi huku tikitaka za Gor Mahia zikiwachanganya mabeki wa Muhoroni. Israel Emuge akapata la pili na kufanya mambo kuwa 2-1 katika dakika 66, naye Paul Mungai Kiongera akapata la tatu baada ya kuandaliwa pasi safi na Moses Odhiambo kabla ya kipenga cha mwisho. Katika mechi tofauti, timu ya Western Stima ilitoka sare tasa na Karuturi katika uwanja wa Bukhungu.
Well, it is again punched back into play. Innocent Mutiso picks it up. And a shot towards goal. This one just going inches.